Siku chache baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru kutangaza kuokoa shilingi bilioni 2 katika ujenzi wa stendi mpya ya mabasi ya mikoani Mbezi, wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika kituo cha mabasi Ubungo wametaka iangazie na ugawaji wa vibanda kutokana na kuwepo kwa figisufigisu. Wafanyabiashara hao kupitia makamu mwenyekiti wao Vitalis John ameyasema hayo Novemba 16, 2020 katika mkutano wa kujadili mustakabali wao wa kupata nafasi katika stendi hiyo itakayoanza kutumika rasmi Novemba 30 mwaka huu, na kueleza kuwa awali waliahidiwa kuwa wangepewa kipaumbele cha kugaiwa vibanda hivyo bila masharti yoyote.
Vile vile alipokuwa anazindua, mlimuona pale alipokuwa amehamaki kuhusu hela zilizoongezwa, na vile vile kwa watu mliofuatilia vyombo vya habari jana, bilioni 12 zimeokolewa na Takukuru. Kwa hiyo figisu sasa imeelekea kwenye vibanda vya wafanyabiashara. Tunaomba Mheshimiwa Rais nako huko akuangalie. Haiwezekani kuwacha wafanyabiashara hapa wako tangu kipindi hicho. Hapa hakuna jengo lolote la halmashauri, hakuna watu kwenye mahema yao na kodi zinalipwa. Watu wamelipa hizo kodi zinachukuliwa, lakini inapofikia kituo kimejengwa, tunaambiwa tupitie kwenye mnada, nafasi ya kuchukuliwa sisi majina yetu na kukabidhiwa maeneo yanayobaki ndio wapangishwe watu wengine. Hili jambo sisi halituingia akilini. Baada ya kusema hivi.
Naye mfanyabiashara Faustin Masawe amesema maisha yao siku zote ni stendi na wamekuwa walipa kodi wazuri, hivyo kutaka waingie katika ushindani wa kuomba nafasi na watu wengine ambao wameshaendelea kibiashara ni kutaka kumgombanisha Rais John Magufuli na wananchi.
Amesema kile kituo ni cha watu wenye uwezo, sisi watu wale wa chini hatuwezi kwenda, na amesema sisi hatulipi kodi, ila watu wote wanalipa kodi na wana risiti zao. Kwa hiyo kilio changu mimi kwa Mheshimiwa Rais, rais ambaye ni msikivu, rais wa wanyonge, rais ambaye huwa hataki wababaishaji, tunataka aingilie swala hili na amwajibishe mkurugenzi kwa nini ametukataa sisi watu ambao tumekuwa waanzishi wa kituo kwa muda mrefu, na amesema hatutambui. Tunamwomba Rais Magufuli atukumbuke na atuondolee hili kero, maana stendi sisi ni maisha yetu, ni familia zetu. Tunapoambiwa tuingie online tuombe, hatutaweza kwa sababu hatukidhi viwango, na mkurugenzi ametugombanisha na rais. Muone rais wetu ni mbaya, wakati rais yeye ni mtu ambaye siku zote amekuwa kutetea wanyonge. Kwa hiyo ombi letu kwa Mheshimiwa Rais ni
Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Sipola Liana amesema hajawahi kupata taarifa kuhusu kupewa vibanda bila kufuata taratibu kwa wafanyabiashara hao na kuahidi kufuatilia swala hilo.
Kuna malalamiko ya wafanyabiashara pale Ubungo ambayo wanasema kwamba mliwaahidi kwamba kitakapohamia kituo kipya hichi cha Mbezi mtawapa kipaumbele, lakini wanashangaa sasa hivi wanaambiwa kwamba nao wapite kwenye process ya kuomba kwa njia ya mtandao.
Kuwa nani aliwaambia watapewa kipaumbele?
Anasema kuna kikao kimoja mlikaaga nao na wanasema kuna wana ushahidi na kuna kikao mlikaa nao katika uboreshaji wa kituo hichi cha Ubungo wakati ule kilipobomolewa na walipoingia mikataba na wao mkawaahidi kwamba hata kituo kitakapohama mtawapa kipaumbele, lakini wanashangaa sasa hivi wanaambiwa wapo kwenye mchakato huu wa kuomba.
Wakuonyeshe ushahidi. Mimi sijui mimi mpaka nirudi ofisini. Mimi sikuwepo hata wakati huo.
Sawa
Mimi sijawahi kuona wala kusikia hicho kitu.
sawa
Wewe nitaangalia kama kipo hicho kitu.
sawa.